Niwaombe wafanyakazi, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kuwa wabunifu. Kila nikimtazama Rais Magufuli, kama alivyosema mwenyekiti wa Kilolo wa Chama cha Mapinduzi, liko jambo analitafakari kwa ajili ya wafanyakazi wa Tanzania, na jambo lenyewe nina uhakika litakapotokea, sio hizi nyongeza za 10,000 10,000, 20,000. Nina uhakika kwa imani nilionayo kwa rais wetu, liko jambo kubwa atakuja kulifanya kwa wafanyakazi, na hili litaandika historia. Tumwombe Mwenyezi Mungu atufikishe huko tuone, lakini nataka niwahakikishie, rais anawapenda wafanyakazi, rais ana nia njema ya wafanyakazi, na Rais Magufuli sote tunamjua katika mambo mengi aliyoyafanya, ni mtu wa kuweka historia. Kwa hiyo haya mliyoyasema nimeyasikia, najua na mikoa mingine yamesemwa, najua na kule Mbeya yatasemwa, lakini nataka niwahakikishie, niwaombe wafanyakazi, tuendelee kuwa na imani na serikali, tuendelee kuwa na imani na rais wetu, lakini wakati mwingine tuwe wa kweli. Nchi yetu ilikotoka, alipoingia amekuta nini? Maana wakati mwingine unaweza kumsema mtu na ukalalamika, lakini sisi wanadamu ni wepesi kusahau. Alipoingia madarakani, tujiulize mifuko ya hifadhi ya jamii ambayo sisi wafanyakazi tunakatwa pesa, na yale mapesa mengine yakaenda kuwekezwa mahali pengine ambapo hakuna tija, ni zaidi ya trilioni ngapi serikali imekutwa nadaiwa? Karibuni trilioni 1 na zaidi. Yaani hela tunakatwa wafanyakazi zinakwenda kwenye mifuko, watu wanataka kustaafu, hela hakuna. Ameyakuta hayo, ameyakuta na mengine mengi. Nina uhakika kabisa, tuendelee kumwombea Mungu, atakachokuja kukifanya kwa wafanyakazi kinaweza kikatufuta machozi ya kipindi chote na kikatufanya tufurahi. Kwa hiyo mimi ninachosema, wafanyakazi, serikali hii na serikali ya mkoa itaendelea kuwathamini na kuwa pamoja na nyinyi. Lakini niseme jambo moja, mkoa wetu una fursa nyingi. Toe wito kwa wafanyakazi wenzangu, tusiache kuchukua na kukamata fursa kwenye maeneo mengine. Leo hii tunazungumza nyanya, tunazungumza parachichi, tunatafuta wawekezaji kwenye mbao na kadhalika. Wafanyakazi, msibaki nyuma katika maeneo hayo. Ukiwa na nafasi ya kufuga, fuga. Ukiwa na nafasi ya kuanzisha kampuni, anzisha. Ukiwa na nafasi ya kwenda kulima, lima, ili tupate kipato cha ziada. Ni ukweli usiopingika dunia nzima kwamba mshahara haujawahi kutosha. Mimi mwenyewe binafsi nafuga kuku, nafuga kuku. Muda wangu wa ziada nikitoka kazini, sawa, kamshahara ka mkuu wa mkoa si haba, lakini ukiwa mkuu wa mkoa unaopenda watu haukutoshi. Kwanza kwa nature ya familia zetu za Kiafrika unazijua, ukoo mzima unajua tunaye mtu anaitwa mkuu wa, simu zote za kutoka kijijini zinakuja kwako. Watoto wa sijui baba yake kaishiwa mtaji wanakuja kwako, wajomba, mashangazi wote. Na wengine unaona aibu kwa sababu wakati fulani, wakati unasoma na wao walikubeba. Kwa hiyo tunafahamiana sisi wa Afrika. Lakini ukitembea Kilolo umekuta ngoma nzuri ya Kisinga pale, lazima uwatunze kidogo. Huwezi kuwa tu kiongozi una roho mbaya umeng'ang'ana na mshahara wako mfukoni, hapana. Maana hizo ndio baraka za watu. Kwa hiyo nawahamasisha wenzangu tufanye vishughuli vingine vidogo vidogo, na sisi tuko tayari kusaidia. Kama ni kutafuta makampuni yatoe hata vifaranga kwa mikopo kwa wafanyakazi wanaotaka kufuga, we are ready to do that. We are ready. Nataka kuwaambia kwa dhati kabisa, Kama kuna mashamba kwenye vijiji, wakurugenzi na wakuu wa wilaya, mfanyakazi anapotafuta shamba, na haya sasa ni maelekezo kwenye vijiji kule, kama ni mtumishi wa Iringa anatafuta kishamba cha kulima, asaidiwe, afanyiwe wepesi apate. Sasa ni aibu watu kutoka Dar es Salaam wanakuja kulima, hata eka moja mfanyakazi anataka pale kijijini, anazungushwa, mtendaji wa kijiji anamwekea mizengo, wanamtajia bei kama anayotajiwa mtu kutoka Dar es Salaam. Hiyo sio haki, hiyo sio haki. Lazima wafanyakazi wetu tuwape vipaumbele maalum kwenye viwanja vya kujenga. Halmashauri nyingi zinapima viwanja, sijasikia halmashauri ambayo imetoa kipaumbele nafuu kwa wafanyakazi. Lakini hao ndio watu tunaofanya nao kazi kila siku. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wakurugenzi, mkipima viwanja wafanyakazi wetu hawa, tengenezeni mfumo rahisi, hata wa kuwapa mikopo isiyo na riba.
Makofi jamani wafanyakazi.
Kila mwezi kama huyu anasema uwezo wangu 100,000, taratibu anaingia makubaliano 100,000 na kwenda kwenye kiwanja. Uwezo wangu 50,000. Kwa hiyo mnakaa mnazungumza nao, mnajua wa 50,000 wangapi, kama kiwanja milioni 2. Kwa hiyo kila mwezi huyu anachangia 50,000, naingia makubaliano na kiwanja chake mnamkabidhi.
Makofi mengi mengi basi jamani.
Ili akitaka kujenga kajumba kakupanga haraka haraka, apangisha aanze kulipa lile deni, sawa. Hili linawezekana, lakini ni aibu. Mkurugenzi, unapima viwanja, wafanyakazi wako na wao unawataka walipe keshi ndani ya miezi miwili mitatu, wao wamemaliza deni.
Makofi jamani mengi mengi.
Hiyo haiwezekani. Inawezekana hiyo?
Haiwezekani.
Taendelea kuwabebesha mzigo wafanyakazi wetu. Lakini sio dhambi ukipanga mji ukasema huu mchoro tunauchora ni kwa ajili ya wafanyakazi wa Kilolo, walimu, hapa kutakuwa na supermarket, hapa kutakuwa na nini. Watu wananunua viwanja, anajua pale yuko Salome, hapa sijui yuko nani, hapa yuko Joseph, wanaishi pamoja. Sasa hivi mimi nawaagiza wakurugenzi, nendeni mkatengeneze mpango wa kuwasaidia viwanja vya makazi wafanyakazi wetu.
Wow.
Sasa Iringa uwe ni mkoa wa kwanza ambao wafanyakazi wake ikibidi wote kabisa wana uhakika wa kupata angalau kiwanja cha makazi. Kama alipata uhamisho akalipa vihela vyake, aanze kuweka kibanda, asilipe kodi. Na hii msiwashurutishe kulipa pesa zote kwa mkupuo. Wekeni utaratibu, walipe kila mwezi kila mwezi kulingana na kiwango cha mshahara wa mfanyakazi. Kwa hiyo wakurugenzi, hili nawapa miezi 3, mkakae mlete mpango mkoani kwamba sisi halmashauri fulani mpango wetu uko hivi. Linawezekana. Tukifanya hivi tutawapunguzia msongo wa wafanyakazi wetu. Na nyinyi wafanyakazi, usiogope, hata kama una mpango wa kujenga kwenu Bukoba au Usukumani kule kwao rasi kule, usiache kuchukua kiwanja. Ngoja niwape siri moja. Iringa, kwa mipango tulionayo na kasi tunayoenda nayo, kama Mungu anatupa uhai na pengine tukabaki baki hapa tukawepowepo, ndani ya miaka 3 inayokuja Iringa inakwenda kubadilika sana. Hapa Kilolo tumepata wawekezaji wanashindana, wanataka kujenga kiwanda cha chai. Pale Iringa Kuna mwekezaji anaweka kiwanda cha sukari pale Iringa. Kuna mwekezaji amekuja anaweka kiwanda cha vinywaji baridi. Hivi sasa anatafuta ekari 1,000. Kuna mwekezaji anataka kuweka viwanda special economic zone, kujenga viwanda vingi.